Na mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa DJ Masu almaarufu kama DJ Masu hivyo hivyo. Mimi niko Dodoma hapa sasa hivi na ndio marketing manager wa Royal Village ambayo Royal Village imebeba sehemu mbili kuu, Ngarawa Bar na pia tuna Club 7. Umeona bwana. Tukizungumzia kipindi hiki ambacho cha nyuma, mwezi mmoja miwili iliyopita, sana kwenye janga hili la corona COVID-19, biashara kweli ilikuwa imeshuka, ilishuka kwa kiasi kikubwa, takriban kwa asilimia 80 biashara ilikuwa imeshuka, lakini ndo vile sisi hatujai kufunga Dodoma, tulikuwa tunaendelea na burudani kama kawaida tangia imeanza COVID-19 Tanzania mpaka ilipofikia hatua tumeambiwa Tanzania sasa tusiogope na tuwe huru, lakini pia tuendelee kufanya nini? Kujilinda. Tulikuwa tuko wazi, lakini wiki mbili za nyuma tulianza kufanya vizuri kiukweli. Wateja walianza kurudi vizuri, lakini hii yote sasa inaonyesha leo, nafikiri mnajionea wenyewe, ukumbi wote umejaa. Nafikiri kwa Tanzania nzima Dodoma Royal Village, Ngarawa Bar and Club 7 ndio sehemu ya kwanza tangia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aseme bwana, tusiogope, tuwe tu huru, tuendelee na kazi zetu. Kikweli Royal ni sehemu ya moja ambayo tumefanya kazi kikweli leo. Kwa Tanzania sidhani leo tuna watu wengi, na ukiangalia sasa hivi ni saa 6, kwa bado kuna saa 7, saa 8 na watu wanazidi kuja.
Okay, hebu tuambie mmejipangaje sasa kwenye kupambana na janga hili la corona, tahadhari ambazo mmeendelea kuzichukua hapa?
Kujipanga, tumejipanga tangia mwanzo. Sasa hivi ni kama tu labda ni marudio marudio, ila kujipanga tumejipanga tangia mwanzo. Nafikiri hata mlangoni pale ulipokuwa unaingia, kwanza tuna kipima joto. Huwezi kuingia, lazima tukupime joto lako la mwili una joto ngapi. Pia tumeweka sanitizer pale, tumeweka sabuni maalumu na maji ya moto pia. Ukiingia mlangoni, huwezi kuingia Royal Village, Ngarawa Bar au Club 7 pasipo kuosha mikono yako. Ukimaliza kuosha mikono yako kuna tishu maalum unajifuta, baadaye unapaka sanitizer ndio unaingia ndani. Lakini pia wakati huo tumecheki joto lako la mwili liko vipi. Kwa hiyo kiukweli kama Royal Village tumejipanga vizuri kupambana na hili janga la COVID-19 ambayo inasambazwa na virusi vya corona. Tumejipanga vizuri kikweli tangia imeanza kwetu tulikuwa tuko wazi. Dar es Salaam walifunga, mikoa mingine sisi kwa tunaendelea, lakini hatujawahi kusikia kuna mteja, mhudumu au mfanyakazi yoyote wa Royal Village ambaye labda ameathirika na hilo tatizo la COVID-19.
Ya, kwa majina naitwa Frank Mtei, mkurugenzi wa Pestana Pub iliyopo iko Dodoma, maeneo ya Uzunguni au Kilimani. Tunamshukuru Mungu sasa baada ya Mheshimiwa Rais kututangazia kwamba sasa angalau maambukizi na tahadhari ambazo zilikuwa zimechukuliwa sasa maambukizi yamepungua sana na kufunguliwa shughuli za biashara, basi na sisi tumefungua baada ya kufunga takriban mwezi mzima. Na sasa burudani zinaendelea tu huku tukichukua tahadhari zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya ambayo tumetangaziwa. Maji tiririka, sanitizer, kuna vijana wetu huko ndani pia wana sanitize kila meza wakipita meza kwa meza. Pia kuna sanitizer ambazo wanawapa wateja wetu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa kweli, angalau tumeweza kurudi kufanya kazi pia na vijana wetu ambao kwenye ajira za watu sasa angalau zimeanza kurudi. Athari ni kubwa, kuna athari za sisi moja kwa moja kwa maana ya biashara, ila pia kuna wafanyakazi wetu, na kama unavyoona hapa nje kuna watu wengi wa bajaji, bodaboda na shughuli nyingine ambazo kidogo zimefunguliwa huko eneo hili kutokana na uwepo wa Pestana. Kwa kweli karibu kila kitu kilifungwa. Kwa hiyo athari ni kubwa kifedha, athari kisaikolojia, lakini tunamshukuru Mungu sasa angalau tunaendelea tumerudi kazini.
Leo baada ya kurudi, mwitikio unauona ukoje?
Mwitikio mzuri, na hasa kwa sababu tahadhari ambazo tumezichukua na tumezitangaza kidogo zimefanya watu wamekuwa na confidence na wanaendelea kuburudika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu.
Mimi naitwa Samuel Majani, ni mkazi wa Dodoma, mzawa hapa Dodoma. Tulinyanyasika sana, tulikosa burudani Dodoma hapa. I said nilikuwa nikimsumbua sana ndugu yangu Frank Mtei hapa. Frank, tunakosa burudani. Ila leo imefunguliwa, mimi ndio mtu wa kwanza kufika hapa. Yeah.
Baada ya kufika hapa, tahadhari ambazo zimechukuliwa kuhusiana na ugonjwa wa corona, wewe umezionaje?
I said zime katika zile, kwa sababu hii corona nafikiri katika ugonjwa ambao watu wamekuwa aware ni pamoja na corona. Yaani mpaka mtu wa kijiji anajua zile tahadhari za corona. Kwa hiyo zimechukuliwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ukifika hapa unakutana ndoo ya maji yatiririka, sabuni na even the seat zilizowekwa, yani watu wanavyokaa zimeconsider hizo social distance na kila kitu.
Kwa hiyo tumepata burudani, tunafurahia. Nena mshukuru rais wetu, amekuwa rais wa mfano kwa dunia. Yaani nimesikia mpaka Rais Trump kule anafuata njia zetu tulizozifuata. Hajafunga vitu hizi lockdown si nini. Rais wetu amekuwa rais wa mfano, tunajivunia. Tanzania inajulikanika kimataifa sasa hivi. Yeah.
Naitwa Jack Sanga, ni mdau wa burudani. Kiukweli toka Pestana imefungwa, kiukweli tulikuwa tunakosa burudani kwa sababu sehemu nzuri ya kuja kupata burudani ni Pestana. Ni sehemu nzuri ya kuweza kuburudika na kupata raha yote. Na kuhusu kipindi hichi, Pestana imebadilika, imekuwa imeboreshwa, kuna huduma nzuri na pia kuna sehemu nzuri ya kunawa, kuna sanitizer, kwa hiyo tuna enjoy na tunaendelea kupata huduma bora ya Pestana.